Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Mwamdude Online TV. Leo ninakuletea simulizi ya kusisimua ya mwigizaji Michael Sylvester Stallone ambaye anafahamika kwa jina la John Rambo. Michael Sylvester Stallone alizaliwa Julai 6, 1946 huko Marekani, mji wa New York. Umri wake ni miaka 76 hadi sasa. Kazi yake ni mwigizaji, mwongozaji na ni mtunzi pia. Alianza kufanya kazi mnamo mwaka 1970 hadi hivi sasa. Ndoa ambazo alishawahi kuwa nazo Sylvester Stallone. Ndoa yake ya kwanza alikuwa na mke wake Sasha Czack, ambapo walifunga ndoa mwaka 1974 hadi mwaka 1985 waliachana. Ndoa yake ya pili alifunga na mwanamama Brigitte Nielsen mwaka 1985 hadi mwaka 1987 waliachana. Na ndoa yake ya tatu alifunga na Bi Jennifer Flavian mwaka 1997. Mpaka sasa bado yupo na mke wake huyo. Rambo pia amefanikiwa kupata watoto wawili ambao ni wa kike na wa kiume. Kipindi cha nyuma Rambo alikuwa mpambanaji kwenye maisha yake, ambaye kila siku alitamani sana kuwa mwigizaji mwenye jina kubwa nchini Marekani. Rambo alipokuwa akiishi na mke wake, kuna siku alimuibia mke wake vitu vya dhahabu na kisha kwenda kuviuza. Waligombana mno na mke wake hadi kufikia kuachana. Maisha yake kwa ujumla yalikuwa magumu sana, na mwisho wa siku alijikuta akiwa mtu asiyekuwa na mbele wala nyuma. Hakuwa na pa kuishi, alikuwa akilala katika kituo cha mabasi jijini New York kwa siku 3 mfululizo. Hakuwa na fedha, hivyo hakuweza kulipa kodi wala kununua chakula. Baadaye alipoona maisha magumu, akaamua kumuuza mbwa wake aliyeitwa Butkus katika duka moja la pombe kali. Alikuwa ndani ya duka hilo huku akimsubiri mteja yoyote atakayeingia ndani na kumuhitaji mbwa yule ili amuuzie. Sababu kubwa ya kumuuza mbwa huyo ni kwamba hata hela ya kumnunulia chakula hakuwa nayo kabisa. Baadaye alifanikiwa kumuuza kwa dola 25 tu. Alipopewa fedha aliondoka huku akilia, kwani bado alimpenda sana mbwa wake, ila kwa sababu ya umaskini hakuwa na jinsi. Baada ya wiki mbili akaona mpambano wa ngumi kati ya Muhammad Ali na Chuck Wepner. Kila alipoangalia ule mpambano alijikuta akishikwa na hali ya kutaka kuandika skripti kwa movie aliyoipata kupitia jina la Rocky. Aliandika skripti kwa masaa 20 bila ya kulala. Alipomaliza akataka kuiuza kazi hiyo. Watu walipoona ni nzuri wakataka kuinunua kwa dola 125,000, zaidi ya shilingi milioni 150. Kabla hajaiuza akawapa ombi wanunuaji wale ya kwamba kama wataitaka basi na yeye aigize tena awe mhusika mkuu, kwa maana ya kuwa starring, ambaye humo alimpa jina la Rocky. Studio wakasema hapana. Walikuwa wakimuhitaji mwigizaji maarufu ili wauze movie hiyo kwa pesa nyingi. Walimwambia kwamba hakustahili kuigiza kwa kuwa alionekana kama mchekeshaji tu. Rambo akawaambia kama wamekataa basi anaondoka. Kweli Rambo akaondoka zake kuelekea mtaani kutafuta maisha. Baada ya wiki chache akaitwa tena. Studio ikamwambia kwamba ingempa dola 250,000 kwa ajili ya skripti. Rambo akakataa. Walimpandishia dau hadi dola 350,000, lakini bado aliendelea kukataa. Wakamwambia kuwa walichokuwa wakikihitaji ni filamu yake na si yeye. Naye akawajibu bila yeye kuigiza mhusika mkuu kwenye movie hiyo basi hataweza kuwauzia. Baada ya kipindi fulani studio ikakubali, ikampatia dola 35,000 kwa ajili ya skripti na kumwacha naye aigize kama Rocky ambaye ndiye mhusika mkuu kwenye filamu hiyo. Filamu ilipotoka ikashinda kama movie bora ya mwaka.
Mwongozaji wake akapokea tuzo za Oscar kama mwongozaji bora wa filamu iliyoandikwa vizuri. Hata yeye Rambo alichaguliwa kuwania tuzo ya mwigizaji bora. Mbali na hiyo, filamu hiyo ikaingizwa kwenye filamu bora za kipindi chote nchini Marekani. Je, unajua alifanya nini baada ya kulipwa dola 35,000 baada ya kuuza ile skripti? Rambo alimpenda sana mbwa wake. Kitu cha kwanza kabisa akataka kumnunua tena. Akaenda katika lile lile duka la pombe kali. Akaanza kumsubiri yule jamaa aliyemuuzia mbwa wakati ule. Alisubiri kwa siku 3 mfululizo hadi siku ya tatu alipofanikiwa kumuona yule jamaa aliyemuuzia mbwa akija dukani hapo akiwa na mbwa huyo. Alichokifanya Rambo ni kuanza kumwelezea jamaa sababu iliyomfanya kumuuzia mbwa huyo, kwamba ni ugumu wa maisha, ila katika kipindi hicho alimhitaji mbwa wake amnunue kwa gharama yoyote ile, lakini jamaa huyo alikataa kumuuzia. Rambo akampatia jamaa dola 100. Jamaa akakataa. Akampatia tena dola 250. Jamaa yule akakataa. Akampatia dola 500, pia yule jamaa aliendelea kukataa. Rambo ikabidi ampatie dola 1,000, lakini jamaa yule bado aliendelea kukataa. Amini usiamini, Rambo alimnunua mbwa wake kwa dola 15,000, huku yeye akiwa amemuuza dola 25 tu kwa kipindi cha nyuma. Walipomaliza makubaliano, alimchukua mbwa wake na kuondoka naye. Leo hii Rambo yule yule aliyekuwa akilala mitaani na kumuuza mbwa wake kwa sababu tu hakuweza kumnunulia chakula, ni mmoja wa waigizaji wakubwa wenye fedha nyingi hapa duniani. Hadi sasa utajiri wa Rambo unakadiriwa kufikia dola milioni 400. Kwa sasa Rambo bado anaigiza filamu mbalimbali ikiwemo Rambo namba 5, Escape Plan ambazo zinakuja hivi karibuni. Kabla ya hapo, Rambo alijulikana kwa filamu maarufu kama Rambo namba 1 ambayo ilikuwa mwaka 1982 hadi Rambo namba 4 aliyofanya mwaka 2008. First Blood namba 1 hadi namba 3 ilikuwa mwaka 1984. Filamu ya Rocky ambayo ilikuwa mwaka 1985. Kuna filamu ya Cobra iliyokuwa mwaka 1986. Filamu ya Tango and Cash ilikuwa mwaka 1989. Lakini pia Rambo alishakuwa katika filamu ya Expendable akiwa na Arnold, Dolph, Jason Statham na kadhalika. Rambo jina la utani alifahamika kama John Rambo katika filamu nyingi. Kwa sasa ni mtu mzima sana, lakini bado anafanya kazi na ameshapokea tuzo nyingi sana kwa kufanya vizuri katika filamu zake. Kuvunjika moyo ni kitu kibaya sana ndugu zangu. Hivi ulishawahi kuwa na ndoto nzuri? Ndoto ambayo ilikuhamasisha kutimiza ndoto zako, lakini baadaye ukavunjika moyo na kuona kwamba hutaweza tena kutimiza ndoto zako. Ndugu zangu, wengi wenye mafanikio wamepitia mambo magumu sana katika maisha yao. Watu watakufuata na kutaka kukatisha ndoto zako. Usikubali hilo litokee. Pambana, naamini kwamba kuna siku utashinda na kuwa bora duniani. Utakuwa na heshima na kila mtu atatamani sana kufika pale ulipofika. Cha msingi, mtegemee sana Mungu, kwani yeye ndiye muweza wa kila kitu. Na hii ndiyo historia ya John Rambo. Ulikuwa nami mwandaaji na msimuliaji wako Babrat Hussein. Usiache kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel yetu pendwa ya Mwamdude Online TV. Thank you.
Mwamdude TV, hii ni yetu sote.